Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, many of us grew up watching DJ Afro movies, and if ulikuwa una watch DJ Afro movies, lazima kuna a certain point ulipatana na movie ya Chuck Norris, cause amekuwa kwa movie industry for quite some time before even many of us were born. So huyu msee alizaliwa 1940 and amekufa 2026. He is a legend when it comes to story ya acting. So huyu msee ali kickstart his career ya acting after his friend called Steve kumadvise that you can go and take acting class so that you can perfect yourself before uanze kuact. So alikuwa na ule friend wake mmoja mwenye aliona potential kwa Chuck Norris. Friends kama hao ni few sana kwa society, and friend wake alikuwa anamtakia mazuri kwa his acting career. So huyu msee alianza kuact kwa movie inaitwa Wrecking Crew in 1968. Hapo alipatiwa minor role kama bodyguard kwa hiyo movie. After hapo, movie yenye ilimuuza ama movie yenye ilifanya aanze kujulikana na mafans ni time aliact na the legendary Bruce Lee. Walikuwa wana act kwa The Way of the Dragon. So Chuck Norris alionekana kwa hiyo movie kiasi sana. I'm sure many of us wamewatch hiyo movie. Kama hujawatch, you can go and maybe uitafute somewhere and watch. Ni one of the best movies kwa movie industry. So ni movie ya kitambo, but up to now ni movie yenye ime remain relevant for a long period of time. So huyu msee alionekana kwa kapart tu kidogo akifight na Bruce Lee kwa The Way of the Dragon. In 1977 huyu msee alipatiwa role ya act kama senior actor kwa movie fulani inaitwa Breaker. So also ni one of the best movies zenye aliact. Then movie ya kwanza yenye Chuck Norris aliact kama starring inaitwa Good Men Wear Black. So hii ndio movie ilimfanya akakuwa popular around the world, kila mtu akamjua kwa the movie industry, akagrow, akaanza kuact na other big actors at that particular time. I'm talking about 1960s to 70s, huko 80s. So huyu msee alikuwa among the best actors hizo enzi, and movie zake alikuwa na zile movie timeless, movie yenye anybody from different generation anaweza kaa na akarelate nayo. Up to now watu wenye wanazaliwa sahii tuko sure hizi ni movie watakuja kuwatch mbeleni, and they will come to understand that kuna msee alikuwa anaitwa Chuck Norris ashai act movie fulani and fulani. Ni kama kwa music industry tuko na wasee kadhaa wenye music zao ni timeless, tukianza na msee kama Bob Marley. So hawa ni watu wenye walikuwa wanafanya kazi yenye ni timeless, kazi yenye inaweza sikizwa na anyone from different generation, si Gen Z, si millennial, si boomers. So anyone can watch these movies ama this kind of movies na aelewe from A to Z. So Good Guys Also Wear Black ilikuwa ni movie ingine big sana yenye ilimpatia ile audience ama ile big market kwa filming industry. And also alicome up na kuact na other big actors across the world. Every movie yenye alikuwa anatoa after hapo ilikuwa ina sell a lot kwa that particular time. I'm talking about movie kama Prisoners of War. Hizi ni movie zilikuja zikapeak sana, zikakuwa greatest kwa movie industry ya Hollywood, and right now he is a legend. So huyu msee alifanya our childhood memories zikuwe zile enjoyable, cause at that particular time TV hazikuwa kwa wingi kama sahi. At that particular time ilikuwa maybe mnaenda kwa video rooms kuwatch hizi movie za DJ Afro.